Promover TV, a home of testimonies.
Lakini leo nataka nieleze sifa tatu za nabii wa Mungu. Sifa tatu za nabii wa nani? Wa Mungu. Amen. Utakapomuona huyu mtu ana hizi sifa tatu, ziko sifa 12 za nabii wa Mungu, ila leo nieleze kwa ufupi sifa ngapi? Tatu. Amen. Sifa ya kwanza ya nabii wa Mungu, amewekeza 90% ya maisha yake kwa Mungu wake. Yuko tayari kufa, yuko tayari kwa lolote, ila Mungu ainuliwe. Napendaga ule wimbo wa yule ndugu nani yule wa Mwanza, anaimbaga hivi: mimi nipungue, wewe uongezeke. Hiyo ndiyo tabia ya nabii. Bwana asifiwe sana. Ndiyo tabia ya nani? Hatafuti heshima yake yeye, ila anatafuta heshima ya nani? Ya Mungu. Fuatilieni akina Isaya, wanalia na kuomboleza, wanamuomba Mungu asaidie taifa la Israeli. Wanawindwa mpaka wanajificha ndani ya miti, wanakutwa huko. Kifo cha Isaya, alikatwa akiwa ndani ya mti, kisa anawakimbia maadui wa kanisa, na yeye yuko kule amejichimbia, anaombea watu. Hakuhitaji kuletewa hela ili aone watu, hapana. Kuna mtu mwingine nani? Elia. Elia mpaka analia, anasema la Bwana. Haangalii njaa alionayo, haangalii nguo hana, ila anaangalia nini? Anasema, anaulizwa na Mungu, Elia, kwa nini unanililia? Akasema, naona wivu juu ya Bwana kwa sababu Ahabu na Yezebeli amewaua manabii wa Bwana. Hajiangalii yeye ana njaa, anaona wivu kwa ajili ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwangalieni Musa. Watu wanapigwa vita, yeye ananyanyua mawe, fimbo, anakaa hivi hadi analia, anatetemeka. Wanakuja kina Huri na Haruni, wanashikilia, wanaweka mawe, mkono unakuwa kwenye mawe, anaganda hivi, ili taifa la Israeli lishinde, safari iendelee. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndiyo sura na tabia ya kwanza ya nani? Ya nabii wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Mbili, hapendi kuongea sana mambo ya kwake mwenyewe, ila hujivunia sana Mungu na upenda Mungu aseme kuliko yeye anavyosema. Na mara nyingi ujumbe wa nabii una malengo matatu. Lengo la kwanza, anatangaza hukumu ya Mungu juu ya dhambi. Lengo la pili, anatangaza haki ya Mungu kwa watu wake. Lakini kitu cha tatu, anawatia nguvu na kuwatia moyo watu waliovunjika na kuwapa tumaini ya kwamba Mungu wao anawapenda tena. Huyu ndiye nabii. Sasa nabii yeye kila siku anaona kisigino chako kina majini. Kila siku anaona mama mkwe amekuroga. Kila siku anaona unapendelea. Mwingine wanaangaliaga vitu vingine. Ngojeni niwaambie tu hiki kitu. Wengine wana darubini za macho ya watoto wachanga hapa. Wewe unafikiri kukwambia maisha yako kwamba wewe ulizaliwa mwaka 1954 na ulizaliwa kijiji fulani, umesoma shule fulani, umeishi hivi na hata hapa una miaka fulani, unafikiri ndio unabii? Haya yanaitwa macho ya rohoni na karama za kuona.
Sasa kila anaye usifikiri kutabiriwa ndiyo kuponywa. Wanatumia macho ya watoto wachanga. Ngojeni niwaambie, bahati nzuri mimi nilikuwaga mchawi na hivyo vitu nimevisomea. Huyu mtoto mchanga mwenye siku 1 mpaka 8, jicho lake linaona miaka 20 iliyopita na miaka 20 ijayo. Mtoto wa siku 9 mpaka siku 21, jicho lake linaona miaka 17 iliyopita na miaka 17 ijayo. Mwezi mmoja mpaka miezi 8 anaona miaka 10 iliyopita mpaka miaka 10 ijayo. Na zana zinazofanya aone ni hayo mafuta mnayoambiwa ni mafuta ya upako. Hayo hayatoki mbinguni. Hawa wanawake wanaopotea, wanaokufa ghafla, wanazikwa, mngekuwa mnawafukua mngewashangaa hawana matiti. Ndio hayo mnaletewa mafuta ya upako. Ukiona yeye anapuliza power power, unaanguka. Unaanguka. Hey, amekunywa yeye kwanza na akajinuiza. Kwa anakuwa yeye ana power na ana maneno yake ya indira bakasekale lobobosa karabo santa lobo santa bila. Kwa anakujia wewe unafikiri ni Roho Mtakatifu. Ana karama za Mungu, ana macho ya rohoni, ana macho ya kinabii. Kumbe kaununua unabii kwa milioni 20. Na wengi wao huwa wanakuwa na nyumba ambazo kwenye vyumba hivyo pamejaa hazina ambazo kila saa 10 alfajiri mpaka saa 12 yeye anakuwa anatabiri siku ya unabii kwenye vile vimizimuzimu vyake kwenye kile chumba. Mungu wa mbinguni aje akufunulie uyaone maisha ya hawa manabii wa sasa. Na ninajua wengine ni marafiki zenu, waombieni wawapeleke kwao, ndio mtaamini ninachosema. Wengi hawajulikani kwao, wanajua wataumbuka. Bwana atusaidie sana. Nabii wa Mungu anataka Mungu aseme. Wewe leo hii unakuta nabii anatabiri Yanga na Simba. Nabii wa Mungu. Nyie bwana, hivi nyie Mungu gani labda mnayemwamini? Mbona naona kama sio wa Biblia? Si Bagosha. Nilikuwa naangalia jana nabii mmoja anasemaje? Yanga isipoleta zaka kwangu. Hapo anatabiri kwa jina la Bwana. We, hivi unafikiri Mungu ni mchezo? Jamani, waulizeni basi hata wale akina Aston Adam Mbaya, akina Esther Masanja ambao walichukuliwa na Yesu. Waulizeni basi. Wao wanajua at least kidogo Mungu alivyo. Huyu Mungu sio wa kunyeanyea, sio wa kutapikia kila takataka. Huyu Mungu ni wa rehema kwa kizazi cha neema, ila ni Mungu wa hasira, ni Mungu mwenye wivu sana, ni Mungu hapendi kutukanwa. Acheni. Hey. Mimi kuna nyimbo ambazo zamani nilikuwaga hata siimbagi. Nimekujaga kuimba hivi karibuni baada ya kusaidiwa na watumishi wa Mungu, nikajua maana yake. Ile nyimbo hivi, shuka Bwana na uweza na nguvu. Nilikuwa siimbi. Ashuke na nguvu zake. Akishuka utabaki. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine mafundisho mengine tunafundishwa ya kumchukulia Mungu kama kaka.
Kama baba hatuyaelewi yale mafundisho. Yale mafundisho yana lengo la kutujenga tu imani, tujue jinsi ya kumkaribia nani? Mungu. Ila Mungu sio kaka, Mungu sio baba. Amna. Ngojeni niwaambie, akina Katekela sisi tuko kuzimu. Unaona hapa? Hii rangi mnaiona? Hii rangi niko kuzimu kwenye Buria na Head Dragon Olufani Kamoria. Tumeshapanga mauaji warokole duniani. Wao wanasema Yesu moto, Yesu moto. Huo moto huo unakuja kutuchoma. Nilikuwa hapa nimevaa gamba la joka la kufika huku, likaungua lote na mimi nikafikiwa hivi. Tulikuwa wachawi wengi, walikufa wengi sana. Yaani Yesu akitajwa, yani akitajwa tu Yesu, Yesu, mahali panapotajwa Yesu, acha kabisa. Sio kitu cha kutaja Yanga na Simba. Waulizeni makocha wa Yanga na Simba kwamba hii Yanga na Simba inatoa wapi nguvu za kufunga magoli. Sio Jehova, sio Bwana. Vitu vingine tuvipende tu na tuvishabikie tu, ila ukijua vinatoka wapi utaviacha. Utaviacha. Sasa we unafika hatua unaitabiri madhabahuni. Hivi hii madhabahu unaichukulia ni ya shemeji, mjomba, binamu, au Mungu ni shoga yako au nani? Tuache kumpunguza Mungu. Tuache. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Kanisani ni mahali pa ibada, na mchungaji ni sauti ya Mungu, ni kinywa cha Mungu, anamuwakilisha Mungu. Ukijiingiza kwenye ushabiki wa dunia, kitakacho kukuta sijui. Bwana Yesu atusaidie. Unajua nikwambie hivi, jambo lolote unalolitegemea kwenye maisha yako, ukitaka lilete matokeo yatakayokusaidia, liwekee nidhamu. Liwekee nidhamu. Ukilichukulia poa, halitafanya chochote. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Ukimfananisha na Yanga na Simba, na yeye atakuwa kama Mayere kwako, atakuwa kama Sako, hatafanya chochote. Lakini Mungu bado hatabadilika tabia. Ni yule yule mtakatifu wa watakatifu, simba wa kabila la Yuda, asiyeokopa, anayeokopwa na vitu vyote. Umfananishe, msipoleta zaka kwangu mimi ndiye nabii, nabii wa Yanga. Na bado watu tunakutegemea utuonyeshe Yesu, wewe unatuonyesha Mayere. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa, kuna vitu nawaambia ukweli, kama tusipofanya nguvu ya kuviacha kwa lazima, tunapunguza nafasi kubwa, sio tu ya kwenda mbinguni. Yaani kwenda mbinguni ni hatima, ni hatima, ila hapa hapa duniani tunapunguza nafasi ya Mungu kutukuzwa na sisi. Tunapunguza ukweli usio na upinzani, tunapunguza. Mfano, wachawi na waabudu shetani. Hata kama mchawi kaua jana, wewe roho akakufunulia kwamba Mama Njelekela ndiye ameua. Ukisimama ukamwambia ila wewe ndiye uliyeua jana, patatosha, na mahakamani mtaenda mpaka mahakama ya kanda. Ukimwambia wewe ni mchawi, atalia hapo. Kama ni mshirika atanena kwa lugha. Rama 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 rama, Zubeda Zubeda Zubeda, shamba la katani, shamba la katani. Kama ni Roho Mtakatifu vile, kumbe ni pepo. Kwa nini atalia? Anailindia heshima asili yake. Anajua siku akijisema mimi ni mchawi, za kwake zimekwisha, anadedi. Usione wakina Katekela leo tunatangaza kwamba tulikuwa, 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 ni kwa sababu tumesha saliti vile vyama, tulishahama kapu, sio wale tena, ila ni Kristo ndani yetu anaishi. Hivi ninavyofichua hizi siri za mashetani, ningekuwa bado ni wa kwao, ningesha kufa zamani. Sasa leo warokole, nyinyi na Mungu wenu mnafika hatua mnamlinganisha na Mayere. Hivi mnafikiri shetani mwenyewe anawaelewaje? Anawaelewaje? Shetani mwenyewe tu. Lindia heshima Mungu wako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Tuache hayo mambo ya kuzimu na wachawi. Niongee kidogo kuhusu jeshi. Najua humu yamkini wanajeshi mmo. Raia yeyote yule kama Amiel Katekela hapa, nikitokeza nimevaa suruale ya jeshi au kiatu cha jeshi, wakati hata cheti cha mgambo sina, kwa kuwa ni mchungaji utanistahi nimalize kuhubiri. Ila nikitoka tu, swali la kwanza, wewe kombinea gani? Wewe ni nani? Hebu nionyeshe kitambulisho. Kama sina, uchungaji ulikuwa kanisani, taanza kugaragazwa chini. Takuja kujitetea, nimeitoa wapi jezi? Jasho limeshachanganyikana na machozi, nilishanena kwa lugha mpaka Yesu hakuitika, nikaamua kubadilisha sentensi, nikaimba kwaya ikaisha, mpaka nikaamua kusema neema ya Bwana yatosha. Kwa nini? Wanajeshi wanailinda heshima ya jeshi lao. Hebu na sisi basi tuilinde heshima ya Mungu wetu aliye hai. Linda heshima ya kanisa. Linda heshima ya Jehova. Akaongea Paulo akimuasa Timotheo, jitahidi ujionyeshe basi umekubaliwa na Mungu. Kama Shadraka, Meshaki na Abednego wangejifananisha na ile miungu ya Babeli, na kina Danieli, akina Nehemia na kina Zerubabeli, kina Zekaria, hivi baba wangetoka kule Babeli kwenye sheria ile ya Umedi na Uajemi? Wangetoka katikati ya ibada ya mizimu? Wao wakasema tuko tayari kufa, tupeni kwenye tanuru la moto, tutatoka, maana Mungu anaishi. Danieli anasema sina hatia na Mungu, tupeni kwenye tundu la simba, yamkini Bwana atatuma malaika wake. Wanaletewa chakula cha miungu ya mfalme, wao wanasema hapana, tuleteeni pumba, tuleteeni mtama, tutakula na tutanenepa. Kwa nini? Wana heshima ya Mungu wao. Sasa tusipomheshimisha Mungu kokote, iko siku moja Mungu naye atatuacha tuaibike.
Walokole, hiki kitu lazima tuambiane ukweli. Tusifate miujiza tu tukazani tutaipata, wakati hata mtenda miujiza tunafika mahala tunamfananisha na timu za mpira. Lazima niwaambie, hivi ni vikwazo vinavyozuia nguvu ya Mungu na uamsho wa kanisa usitokee. Waimba kwaya leo wanakuja tu kuimba praise hapa, lakini angalieni hiyo simu zao. Hizo simu zao zina nyimbo za kuabudu. Huyu huyu praise and worship wamejaa, yatapita yana mwisho, ipo siku ntayasahau. Hafu unakuja ufenanishwi. Hivi kisima cha maji ya kunywa kinaletaga na kinyesi? Afu sikieni, bahati nzuri Mungu ametuokoa, akina Katekela bado ni vijana, bendera chuma, mlingoti chuma, na tuko kwenye lika ile ile ya kizazi cha uharibifu. Lazima iliyo kweli inyoke. Wanaomwabudu shetani hawatamwabudu Mungu. Wanaomwabudu Mungu hawatachangamana na waabudu shetani. Hapana. Waache wanaopitisha wapitishe, na tunaoenda na Yesu twende na Yesu. Twende na Yesu. Usifikiri kwamba kutengeneza urafiki mkubwa sana na mpagani na kumsogeza karibu na kanisa eti ni njia ya kumvuna aokoke. Sikiliza, hapa duniani nguvu ya shetani ina ushawishi mkubwa kuliko nguvu ya Mungu. Kwa kuwa Mungu ameweka uchaguzi kwa mtu kwamba chagua uzima na nini na mauti, lakini shetani ameweka kamandi. Biblia imemsema kwamba ole wa nchi na bahari, kwa kuwa mshitaki wenu ametupwa kwenu na anajua ana wakati mdogo. Na ndiyo maana we kama huamini, waulize wamama walioolewa na wapagani, wana mtihani mkubwa zaidi ya wataifa kwenye hizo ndoa. Huyo baba huyo ye ni chuma cha reli, akijaribu kumshuhudia habari za Yesu, baba anabia ya pombe hapa, yuko tayari amlalue makofi ili amletee bia. Siku moja nilikuwa nahubiri injili kanisa moja kule Kigoma, akaja mama moja analia, akasema, mchungaji, naomba Mungu aamue hatima ya mwisho kati ya mimi na mme wangu, maana imeshindikana kuokoka. Nikasema ni nini? Akasema, baba, mume wangu kila siku nikija kanisani ananiambia mimi ni mchepuko wa mchungaji. Kwa hiyo usalama wangu lazima mchungaji anipe 5,000 nipitie bia 2 nimpelekee mume wangu. Bila hivyo hata ndani siingii. Nikasema jamani, hivi haya yapo bado au yalishaishaga zamani zile za kale? Nikiwepo hapo nikakaa na huyo mama mpaka saa 1:30 jioni, nikamuombea sana, nikamruhusu nenda. Mchungaji akasema hapana mtumishi, kwa muda huu acha tumtume na wamama wamshindikize. Nikasema hakuna, mwache aende. Wewe alichezea kichapo, akafungiwa ndani humo. Siku hiyo hakula hata chakula. Kesho yake asubuhi akaamshwa, akala kichapo, akapewa 5,000, akaambiwa aje kanisani, na akitoka kanisani apitie bia 2 Castlelight ampelekee mume wake. Yule mama alikuja amevimba, vidole vya makofi vimejichonga hapa, manundu yamekaa hapa. Huyo baba unaona, baba unaona, ni kwa vile jana tulikaa hadi saa 1. Nikasema pole mama, kumbe wa mama wana misiba huko nyumbani. Nikaomba, Roho wa Mungu aliniambia ufunuo wa pekee.
Akaniambia hivi, mwambie huyo mama akanunue hizo bia akuletee hapa. Nikamwambia kanunue hizo pombe uniletee. Yule mama akasema, na wewe unaunga mkono? Nikasema siungi mkono, ila Bwana amesema. Mchungaji akasema hakunaga Bwana wa hivyo. Akaenda akanunua zile pombe akaleta pale, nikazichukua nikaenda nazo madhabahuni. Wakasema anaingia na najisi mbele za Mungu. Nikasema afadhali, kwa sababu Mungu ameamua kuacha kumsaidia huyu mtu, wakati kila siku analeta zaka, kila siku analeta sadaka, kila siku analia hapa, yeye ndoa ni msiba kila siku. Mungu hivi huoni? Nikainua zile chupa juu, nikasema Bwana, nimesimama kushitaki na isitaki hii kampuni ya pombe. Kwani Mungu, kati ya wewe na hii kampuni nani mbabe wa kubadilisha huyu baba? Roho Mtakatifu aliniambia hivi, mpe huyo mama hizo pombe ampelekee mme wake. Nikasema Bwana, si umesema? Nikamwita mchungaji tena, bahati nzuri yule baba alikuwa ni askofu wa jimbo wa TAG. Nikamwambia baba askofu, Roho wa Mungu ameniambia huyu mama ampelekee mume wake hii pombe. Yule mama alipeleka analia. Yaani bado yuko kama huku. Lile libaba liko kama kule nje kwenye gari. Likasema, wow, my baby, my honey, my sweetheart, umeleta surprise. Likaanza kumfuata. Likamuwao. Yeye mama analia. Likachukua likasema, sasa kwa kuwa umeleta hizi mbili hizi, leo tunakunywa wote, mimi moja na wewe moja. Mama akaanza kusema, mchungaji Amieli, nikinywa pombe ulaaniwe. Yule baba akaleta open akamwambia mke shika. Mke akashika, fungua, likafungua, likamnyang'anya, likasema ngoja uone tunavyokunywa. Likanywa, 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 linatua hivi nusu. Likasema, ah. Linavotua tu mke machozi yanatoka. Likaanza kumwambia, kwa hiyo ninavyokunywa pombe unaona kama nakunywa kifo? Mwanamke haongei. Sina kuuliza, ngoja nikuonyeshe. Likairudia tena, lilivyokunywa mara ya pili likashusha kile kichupa likakipiga chini. Likasema, kwa hiyo we mwanamke umeniona mimi ndio mpagani sana kuliko wote, mpaka umeamua kuniletea hii pombe ili niende jehanamu peke yangu. Mwanamke akasema, wewe si ndio unalilia unang'ang'ania hicho? Basi chukua, ila mimi damu yako mbele za Mungu na inawa simo. Likasema, sasa na mimi nasema kama nikufa utakakofia na mimi ndafia huko, nani aende jehanamu? Alikamnyang'anya ile pombe likaipiga chini. Likasema, huyo Mungu namtaka nimuone, hilo kanisa nilione. Tunajiandaa kwenda jukwaani, tukasikia kwa mbali kelele za watu na watoto wengi wanakuja kanisani. Huku mwanamke yuko wanaume yuko wanakuja kanisani. Kucheki tunakuta ni mama Njerekera na baba Njerekera. Sasa wamama wa kanisani pale wa TAG wakakimbia, mama pole mama. Wanamwangalia mama mwenzao, wanacheki pembeni, libwana liko. Yule mama akaja akafika na garagara madhabahuni. Mimi sasa, mimi bwana uwaga ni mkorofi kidogo. Kama unagaragara madhabahuni uje unanena kwa lugha, yani iwe Mungu. Lakini shida shida zako ambazo hazina kichwa wala miguu utushirikishe na sisi tulie kama wewe. Uwaga na kataaga haraka sana. Nikamwambia mama, hebu acha ngonjera za kulia, unataka na sisi tulie? Hebu tuambie ni nini. Bahati nzuri mume wako si huyu.
Kama amekucharaza na sisi tumshughulikie hapa, tumuulize ni nini anachokifanya. Lile libaba likaanza kulia, mchungaji, mchungaji. Nikasema ni nini? Mimi ni mwenye dhambi sana, mimi ni mwenye dhambi sana, nimemtenda Mungu dhambi sana, nimetaka kuua mke wangu, nimegundua hii njia ninayoifuata sio ya Mungu, kuanzia leo naacha pombe. Nikasema hivi huyu anamaanisha? Nikamwambia kumbe ndio kinachokuliza, umefanya vizuri, njoo sala ya toba hapo hapo. Hafu unajua Katekela nilifanyaga jambo la ajabu. Yaani nilivyomuombea tu sala ya toba hapo hapo, bahati nzuri ilikuwa ni masika, nikamwambia mchungaji twende Yorodani haraka na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Akazama mwanaume. Alafu nikasema bakini mnamfundisha masomo ya ubatizo huku tayari alishazaliwa mara ya pili. Huwezi amini Mungu sio mtu. Yule baba nimerudi kuhubiri pale, ninamkuta ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya wanaume jimbo zima. Nikamshangaa sana Yesu, nikasema kumbe Mungu asante, tulivyoshitaki pombe madhabahuni imebadilisha mlevi, sasa hivi ni mkurugenzi msaidizi. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kwa hiyo nawaambia kitu kinachoishi. Usifikiri utaweza kumbadilisha mwenye dhambi. Naomba tu nikosoe kitu kimoja nilikiona kwenye TV. Kukafanyika tamasha la waimbaji wa Injili. Waimbaji tunaowapenda wote. Unajua kile kitu mimi nilikiona ni msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakamleta mwimbaji wa Bongo Flava na mchungaji akamkabidhi madhabahu na Biblia ahubiri. Alafu watu wakashangilia wanasema neema ya Bwana imeshuka. Sikilizeni, hizo ni siri za ulimwengu wa roho. Mwanaume una hereni, uje utuhubiri. Nywele umezifanya fanya kama nyangarakata fulani, uje utuambie hayumo kaburini, amefufuka. Amefufuka wapi? Mbona kwako hayumo? Anayehubiri ni nani? Waliokuleta na hata na wewe ni sawa. Wachungaji waliolibariki hilo na wapa pole. Maaskofu waliolibariki hilo na wapa pole. Warokole mliolibariki hilo na wapa pole. Ile ni aibu kwa kanisa na ni tatizo kwa kanisa. Yule mtu kama alihitaji kusimama madhabahuni, kwanza kama mnaweza mkanikosoa hapa ninachokisema ni hivi, naombeni mnithibitishie kwamba yule kijana kabla hajahubiri aliongozwa sala ya toba, akakiri kuacha dhambi zote na akakubali kumpa Yesu maisha na amebatizwa na sasa ni mwenda mbinguni mwenzetu. Sasa mhubiriwe na pepo na mshangilie. Kuna vitu lazima tuelewe. Ngojeni niwaulize. Ngojeni niwaulize. Angekuwepo rafiki yangu Boni Mwaitege, ningemshauri aandike barua ya maombi, aipeleke msikitini, aombe akaimbe pale, utanitambuaje? Wakimpa aje nimpe milioni 1. Kama unafikiri ninachoongea ni uongo, hata wewe si mwimbaji wa injili dada. Uzuri Tanga huko ndo kwao sasa. Nenda tukamwambie mama yako, mama nipeleke kwa Bishehati, niende angalau nikaimbe pale kale kawimbo uliimba hapa jana.
Ukakaimbe pale. Wakikupa njoo nikupe milioni 1. Kwa nini ni hivyo? Tunapopunguza heshima ya Mungu kwenye madhabahu, tunafungua mlango mkubwa sana wa milango ya kuzimu kulizika kanisa. Hakuna watu wa kulikemea hili, ila Katekela mimi nakemea kwa sababu wakati tuko kwenye kikao cha waabudu mashetani ule mwaka 2012 Desemba 31, tunapitia agenda, tulikuwa na agenda za kulitumbukiza hai kanisa na watu wote kuzimu, asiwepo mtu hata huyu wa kuingia mbinguni. Na tulikuwa tuna kauli mbiu ya kusema hivi, tufanye ashiki tuiongeze kanisani ili makanisa yao yaje dunia ya kuzimu na kuzimu yetu iingie makanisani. Wasijulikane walokole ni wa kina nani na wapagani ni akina nani. Sasa leo nasikitika kwa kuwa yale tuliyokuwa tunayapanga enzi sijaokoka nikiwa mwenye chifu wa Wageregere, leo hii nayaona kwa macho. Mchungaji, inauma. Leo hii nayaona kwa macho, mpaka maajenti wa shetani wanahubiri kanisani. Inauma. Alafu wanaowapa kibali wachungaji. Tusiporudisha heshima ya Yesu, tutaendelea kunyanyaswa na shetani. Wana wa Israeli tuwakumbuke, wakati wametoka kule Misri wamefika Kanaani, walifanya kosa moja dogo sana lililowagharimu miaka mingi 7. Kosa lenyewe ni hivi, Mungu aliwaambia wenyeji mtakao wakuta hapo ondoweni wote, kama msipowaua fukuzeni. Lakini wao walichokifanya, wakatengeneza ushirika, wakawahamisha milimani, wakawatumikisha kama watumwa wao shokoa. Malaika wa Bwana alishuka akawaambia hivi, kwa kuwa hamkufanya nilivyowaagiza, na mimi sitawatoa, ila watakuwa tanzi kwenu na miiba mbavuni mwenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haikupita miaka mingi, Wamidiani wakawateka Waisraeli, nchi yao wakawa watumwa miaka 7. Nataka niwaambie, kuzimu huwa ina kanuni nyingi, lakini kanuni kuu sana ya uharibifu wa maisha ya watu, niiongee kwa Kiingereza, huwa ni hivi: after one mistake 100 goals. Yaani kwenye kila kosa moja la mlokole, kuzimu inafunga magoli 100. Nendeni mkaulize lile kanisa walilohubiri wale, kama bado kuna Roho Mtakatifu pale. Nendeni, nendeni mkaulize. Msiwahi tu kusema kwamba huyu naye anahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu inafunuliwa kwa wale wanaoihitaji. Hata kama tunahitaji kampani ya ufadhili, ni marafiki, ila urafiki wao uwe nje, sio wapi? Madhabahuni. Hapa ni mahali ambapo watu wanahitaji kukutana na Mungu wao. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Usifikiri kwamba tuna injili za kishamba. Sawa, ni washamba wa Kigoma, lakini hii Biblia nayo sio shamba. Sio shamba. Hata wale waliofanya hiyo tamasha wana nafasi ya kutubu na kutengeneza na Mungu wao. La si hivyo, lazima fagio la chuma litawapepeta. Walijua hawakujua, wamuulize Mungu wao vizuri. Lazima muelewe kuna utofauti wa watu wa Mungu na watu wa nani? Wa shetani. Yaani ni sawa sawa na mimi Katekela, sawa? Si leo nashuhudia nilikuwaga mchawi. Nije hapa sasa nihubiri Nimevaa kaniki nyeusi fupi ya kufika hapa. Na mahirizi nimeweka hapa na mashanga humu na manani radarada yote. Nije hapa na ile nani ungo pamoja na nani kasia yake na ayani na vitu vyake, kompyuta zake na rada. Niingie hapa kanisani nasema jamani, Yesu anasema hapa, nakumbushia nilivyokuwa. Mtaokoka? Mtaokoka? Kwanza mchungaji akiona ataanza kusema kanisa limeingiliwa. Au nilikuwa Freemason, leo nianze kuhubiri, nimepanga yale mapetepete yao, nimevaa na yale majoho yao na mapanga yao, alafu nasema Yesu ni Bwana. Itakuwa hata Yakobo, jamani, hata Isaka alifika mahala akachanganywa na watoto wake. Akamwambia Yakobo hivi, sauti ni ya Yakobo, ila sura ni ya nani? Ni ya Esau. Lazima muelewe jamani, amen. Bwana asifiwe. Lazima muelewe. Sijui kwa nini Roho wa Mungu ananikalisha hapa. Lazima uelewe, Mungu hachanganywi na kitu chochote. Anafanyaga kazi yeye kama yeye. Ukimchanganya tu anakuacha, unaenda peke yako. Mungu akubariki kwa ushuhuda mzuri. Baba, asante kwa ushuhuda huu. Naomba uendelee kutusaidia kuenenda sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mada nyingine za manabii wa uongo mtazipata Promover.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.